Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia kutoka hapa Tossy Media Channel, ambao unakuja kwako kila wiki. Na leo tena tupo katika somo la sita na utaungana nasi mimi Baraka Tossy pamoja na Bwana Pasco Daudi, na sisi sote kwa pamoja tutadumu kuwa na wewe katika kuchunguza somo la juma hili japo kwa mtupo wa macho.
Pasco Daudi.
Na somo la juma hili lina kichwa kinachosema siri ya Injili. Siri ya Injili. Na kabla hatujaanza, hebu tupate ombi. Bwana Pasco, karibu kwa ombi.
Naam. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunalitukuza na kulisifu jina lako. Kristo umekuwa pamoja nasi, umetuongoza na sasa Bwana imekupendeza tuweze kukusanyika hapa kwa ajili ya kujifunza maandiko matakatifu kupitia mwongozo wa kujifunza Biblia. Tunakusihi Bwana, Roho wako Mtakatifu akatawale dhamiri zetu, akatuongoze sasa mpaka hapo tutapokwenda kuhitimisha. Ndilo ombi letu, ni kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.
Amina. Asante sana. Ndugu mpenzi mtazamaji, fungu letu la kukariri linatoka katika kitabu cha Waefeso 3 fungu la 20 hadi 21, nalo limeandikwa: basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amina. Kama nilivyokwisha kukwambia kwamba ni Waefeso 3 fungu la 20 hadi 21. Katika kitabu cha Waefeso, hasa Waefeso 3, tunamuona Paulo anadai kwamba alionyeshwa siri, na hii siri ni siri ya Injili, na alionyeshwa katika ufunuo. Hivyo basi katika juma hili tutajikita sana kuangalia hiyo siri ambayo Paulo anadai kwamba alionyeshwa katika ufunuo, na jambo la kwanza tutajikita katika kuangalia ufunuo huu aliouona ni upi, na hatimaye tutaangalia matokeo gani yapo katika huu ufunuo ambao Paulo alionyeshwa. Naam, na tunapoanza tutakuwa na mada kadhaa, na hapa tunapoanza natamani tuanze na mada inayosema Paulo mtume mfungwa kwa wa mataifa. Basi Bwana Pasco, karibu katika mada hii.
Naam. Nashukuru sana. Kama ulivyotangulia kusema siri ya Injili.
Naam.
Nashukuru kwamba katika nyaraka zote za mitume kuna vitabu ambavyo tunaviita vya Injili, vitabu vinne: Mathayo, Yohana, Luka na Marko. Huwa tunasema ni vitabu vya Injili. Sawa, ni vitabu vya Injili, lakini Paulo ndo ameelezea Injili ikoje. Ina maana vile ni vitabu vya Injili vimeelezea nani Injili ilivyo, lakini Paulo ndo anafafanua Injili ikoje.
Ikoje?
Na ndio maana katika juma hili tutakwenda kufafanua Injili ni ikoje. Lakini pia katika somo hilo la Jumapili, Paulo mtume mfungwa kwa mataifa. Kwa nini mfungwa? Ukisoma katika kitabu cha Waefeso 3 mstari wa kwanza ambacho ndio leo tutakwenda kukipitia katika lesoni ya juma zima, anasema kwamba kwa sababu hiyo mimi Paulo ni mfungwa wake Kristo Yesu kwa ajili yenu nyinyi mataifa. Paulo anapozungumza maneno haya alikuwa gerezani chini ya dola ya Kirumi. Anapozungumza kuhusu kuwa mfungwa anatupeleka katika nani? Katika Kristo Yesu. Kwa nini Paulo anazungumza kuwa mfungwa? Anazungumza kuwa mfungwa kwa sababu ya aina ya injili aliyokuwa akifanya kipindi kile. Tukumbuke kwamba hapo zamani Wayahudi waliona kwamba wao ndio watu pekee ambao walikuwa wanapaswa kufanyeje? Kuwa warisi wa ufalme wa milele. Na lakini Paulo anakuja kutengua kauli hiyo, anasema kumbe hata mataifa nao wanapaswa kuwa nini? Kuwa warisi wa wokovu.
Warithi.
Na ndio maana kwa sababu ya ile injili ambayo alikuwa akifanya anakuwa mtumwa na anafungwa gerezani. Na kwa nini anafungwa gerezani? Kumbuka zamani kulikuwa na serikali ya Rumi, lakini pia kulikuwa na serikali ambayo ilikuwa ni chini ya uongozi wa Wayahudi ambayo ilikuwa inaongozwa na kuhani mkuu. Kwa hiyo yani mtu kufika mpaka kwenye dola ya Kirumi au kufungwa gerezani chini ya ufalme wa Rumi ilikuwa ni nadra sana kutokea, kwa sababu mambo mengi yalikuwa yakimalizwa na Sanhedrin na mengine ambayo yalikuwa yakienda zaidi yalikuwa yanamalizwa na kuhani mkuu. Sasa kwa nini Paulo anakuja mpaka katika sehemu hii? Ni kwa sababu ya ile injili ambayo alikuwa akileta ilionekana kuwa ni injili ngeni kwa nani? Kwa Wayahudi. Na ndio maana Paulo anasema kwamba kwa sababu hiyo mimi Paulo ni mfungwa wake Kristo Yesu kwa ajili yenu nyinyi watu mataifa. Kwamba kumbe kwa ajili ya watu wa mataifa Paulo alikuwa nani? Mfungwa.
Mfungwa.
Lakini kwa nini Paulo katika nyaraka zake nyingi sana anakuwa anaelezea kuhusu hali yake ya kuwa mfungwa? Ukisoma katika hiyo kitabu cha Waefeso 3 mstari wa 13 utaona, lakini pia ukisoma Waefeso 6 mstari wa 20 kinadokeza ni kwa nini Paulo alikuwa akipitia hali kama hii. Zamani mtu kufungwa gerezani ilikuwa ni jambo la kufedhesha sana, kwa Kwa sababu serikali ya Rumi kwanza tu yenyewe haikuwa na huo mpango wa kuanzisha magereza mengi, kwa sababu yani mtu mpaka kufika pale alikuwa anasubiri mambo haya. Moja ni kwa ajili ya kusomewa mashtaka, lakini mbili ni kwa sababu ya kwa kusubiri nini? Kesi nini? Yani kusubiri kuuawa, hukumu ya kifo ndio ilimfanya mtu akae wapi? Gerezani. Na ndio maana ilikuwa kuonekana gerezani ilikuwa ni jambo la fedheha sana.
Ni ngumu.
Na ndio maana hawa watumishi wa Efeso wanamtazamia Paulo kwamba kwa nini huyu kama ni mtumwa wa Kristo awe katika nini? Gereza. Lakini anawaambia kwamba hivi riziki nazipata kwa sababu ya nani? Ya Yesu nini?
Ni nyie.
Yesu Kristo. Na ndio maana kwenye paragraph ya pili anasema kwamba wasiwasi wa Paulo labda unahusu athari ya kihisia ya kufungwa kwake kwa waumini, kwa kuwa mfungwa kuliko na kwa kuwa mfungwa kulikuwa fedheha kubwa ya kijamii katika muktadha wa utamaduni wa heshima. Aibu, anaweza kuogopa kwamba wengine watauliza, Paulo anawezaje kuwa mtume na mjumbe wa Kristo aliyetukuzwa na kuwa mfungwa aliyedharauliwa? Kwa hiyo anaeleza kifungo chake kwa namna tofauti, akiwasaidia waumini kuona kuwa ni sehemu ya mpango wa Mungu, anateseka kwa ajili yao. Ndio maana anasema dhiki kwa ajili yenu, kwamba kwa sababu yeye aliamua kuipeleka injili hadi kwa watu wa mataifa ili nao wahesabiwe kuwa warisi wa wokovu, na ndio maana aliwekwa wapi? Aliweka gerezani. Kwa hiyo anajaribu kuianisha ile hali yake ya yeye kufungwa na injili kwao, kwamba kile kilichomfanya apitie ile mazingira magumu ilikuwa ni kwa sababu ya ile injili ambayo hata mataifa kumbe walikuwa wanahesabiwa kuwa warisi wa nini? Wa wokovu. Na ndio maana anasema hivi, kupitia Yesu Kristo ambaye aliamua avijumuishe vitu vyote kupitia nani? Vitu vyote vilivyoko mbinguni na vilivyoko duniani kupitia nani? Yesu Kristo. Kwa hiyo Paulo alikuwa anasimamia kile ambacho Kristo alikinena kwamba kupitia yeye vitu vyote vilivyoko duniani na vilivyoko mbinguni vingefanyaje? Vingejumuishwa, ambayo ilihusisha pia hata watu wa mataifa. Na ndio maana kwa sababu ya injili hii, na kwa sisi hapa tunaweza tukaona kwamba ni jambo geni, tunaweza tukaona kama jambo la kawaida kwamba Paulo kuwa ni mtu wa mataifa, kwamba ingelikuwa ni jambo ni nani kwa kuhubiri watu wa mataifa ingelikuwa ni jambo geni. Lakini kumbe kwa kipindi kile ilikuwa ni jambo gumu sana, ilikuwa ni jambo gumu sana kulikubali na kulipokea. Lakini kwa sababu tunaweza kusema tukalichukulia ni rahisi, lakini ni jambo ambalo lilimpeleka mpaka gerezani kuhubiri injili kwa watu wa mataifa nao pia wapate kuokolewa. Kwa hiyo anapozungumzia hapo Paulo mfungwa kwa mataifa ni kwa sababu ya ile injili ambayo kwa anaihubiri kwa nani? Kwa mataifa. Asante sana.
Naam, asante sana Bwana Pasco katika kutupitisha katika maelezo hayo ya kutuelezea ni namna gani Paulo anajiita mfungwa na ni namna gani au ni kitu gani ambacho kimempelekea kuingia katika hali kama hiyo. Na si muda mrefu sana hayo mambo yatajirudia tena kama ilivyokuwa katika kipindi hicho cha zamani kwamba hauruhusiwi kutangaza Injili kwa namna yoyote.
Naam.
Hata sasa katika siku hizi za mwisho, wakati ambapo Yesu anakaribia kurudi, huu uhuru tulionao utaenda kuwa mfinyu na hatimaye kupotea kabisa. Mada nyingine ina kichwa kinachosema siri ya Injili iliyofichwa kwa muda mrefu. Siri ya Injili iliyofichwa kwa muda mrefu. Sasa hapa katika kitabu cha Waefeso 3 natamani tuangalie vizuri sasa ile siri ambayo tumeambiwa katika sehemu ya utangulizi kwamba ni siri ya Injili. Sasa hii siri ni ipi? Ukisoma katika kitabu cha Waefeso, unaweza ukanifungulia katika kitabu cha Waefeso 3 fungu la kwanza hadi la 6. Neno la Mungu linasemaje hapo?
Kwa sababu hiyo mimi Paulo ni mfungwa wake Kristo Yesu kwa ajili yenu nyinyi mataifa. Ikiwa mmesikia habari ya uwakili wa neema ya Mungu niliyopewa kwa ajili yenu, ya kwamba kwa kufunuliwa nalijulishwa siri hiyo, kama nilivyotangulia kuandika kwa maneno machache. Kwa hiyo myasomapo mtaweza kutambua ufahamu wangu katika siri yake Kristo. Siri hiyo hawakujulishwa wanadamu katika vizazi vingine, kama ilivyofunuliwa mitume wake watakatifu na manabii zamani hizi katika Roho, ya kwamba mataifa ni warisi pamoja nasi, na ulisi mmoja na wa mwili mmoja, na washiriki pamoja nasi wa ahadi yake iliyo katika Kristo Yesu kwa ajili ya Injili.
Asante sana. Sasa katika hili fungu la mafungu 6 tunaona mambo kadhaa ambayo Paulo anayadai hapo. Jambo la kwanza ambalo tunaliona, tunamuona Paulo anaandika kwa waumini wa mataifa walioko maeneo hayo ya nyumbani huko Efeso. Anawaandikia ujumbe. Lakini jambo la pili, tunaona Paulo anadai kwamba yeye ni mpokeaji wa kitu anachokiita uwakili wa neema ya Mungu. Na kwa nini anasema uwakili wa neema ya Mungu? Anaeleza kwamba unapopewa uwakili au unapopewa nafasi ya kuwa wakili ni kusimama badala ya mtu fulani au kusimamia kitu badala ya mtu fulani.
Fulani.
Sasa yeye anaeleza kwamba amepokea kazi hiyo ya uwakili, na uwakili anamaanisha nini? Amepewa kazi ya kufanya huduma kwa watu wa mataifa ambao hao ndio ambao anawaandikia. Hivyo uwakili huu au huduma hii ya neema ni njia ya Paulo kueleza kazi aliyopewa ya kuhubiri Injili kwa mataifa. Lakini jambo la tatu hapa, Paulo anaandika kwamba siri hii ambayo amepewa imefunuliwa kwake. Unajua nyakati mbalimbali unapoona umefunuliwa kitu fulani, fumbo fulani, kama ulivyokuwa unasoma kipindi kile cha zamani hesabu za mafumbo, unapoona umefumbuliwa hilo fumbo ni jambo la furaha na la kushukuru sana. Hivyo hata Paulo hapa tunamuona anafumbuliwa hili fumbo ambalo limedumu kwa muda mrefu kuwa siri. Na hapa katika kichwa tunaambiwa siri ya Injili iliyofichwa kwa muda mrefu. Maana yake hii siri haikuwa wazi kwa muda mrefu mrefu sana. Na nne, Paulo hayuko peke yake katika kupokea ufunuo wa hali ya juu kuhusu siri hii, kwani Roho pia ameifunua kwa mitume watakatifu na manabii. Jambo la furaha sana hili. Lakini hatimaye tunamuona Paulo anatangaza sasa hii siri aliyopewa ni ipi. Ukisoma katika fungu la 6 hapo linasemaje? Hiyo Efeso 3 fungu la 6. Fungu la 6 Paulo anatangaza hapo. Hebu ngoja tuangalie hapa neno la Mungu linasemaje hapa.
Efeso 3 mstari wa 6 inasema, Efeso 3 mstari wa 6 inasema ya kwamba mataifa ni warisi pamoja nasi wa urithi mmoja na wa mwili mmoja na washiriki pamoja nasi wa ahadi yake iliyo katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili.
Amen. Nitasoma kwa utaratibu hapa. Neno la Mungu linasema ya kwamba mataifa ni warithi pamoja nasi wa urithi mmoja na mwili mmoja na washiriki pamoja nasi kwa njia ya Injili. Maana yake sasa, kwa muda mrefu sana Wakristo, yaani Wayahudi, walikuwa wamewatenga watu wa mataifa. Wana wa Israel wa kipindi hicho walikuwa wamewatenga wana wa mataifa kwamba wao hawafai. Sasa tunaambiwa hapa kwamba siri hiyo iliyokuwa imefichika inafunuliwa kwamba watu wa mataifa sasa ni warithi pamoja na Wayahudi. Yaani sasa ile haki yoyote ambayo Myahudi atastahili kuipata, basi hata mtu wa mataifa naye anabudi kuipata. Haleluya. Hiyo ndiyo siri ya Injili iliyofichwa kwa muda mrefu. Mada nyingine inasema kanisa, mfunuaji wa hekima ya Mungu. Karibu Bwana Pasco.
Asante mtumishi wa Mungu. Kanisa mfunuaji wa hekima ya Mungu, au niweke vizuri, nasema kwamba kanisa kama mfunuaji wa hekima ya Mungu.
Naam.
Anaanza kwa kuzungumza katika kitabu cha Efeso 3 mstari wa 7, anasema kwamba Paulo alifanywa kuwa mhudumu kupitia kipawa cha neema ya nani? Neema ya Mungu. Kwa nini tunasema neema ya Mungu? Paulo alipatiwa kile kipawa si kana kwamba yeye alikuwa anastahili au alifaa zaidi kupatiwa nini? Kile kipawa. Lakini ni kwa nini? Kwa neema ya Mungu. Ndio maana anawianisha, anasema kwamba kipawa cha neema ya nani? Cha neema ya Mungu. Ina maana tunakipata tu ni kwa neema, ila si kwa sababu ya nguvu zetu au kwa sababu tumestahili sana kuliko nini?
Wenyewe
Kuliko wengine.
watu wengine.
Kwa hiyo hapo ulikuwa ni ujumbe hata kwa Wayahudi kwamba hata ile nafasi ambayo walipewa kuwa warisi wa wokovu au kuwa taifa teule ambalo walichagua Mungu, si kwa sababu wao walistahili sana, hapana, ila ni kwa sababu ya neema ya nani? Neema ya Mungu. Na ndio maana ukisoma katika nyaraka za Paulo kuna mambo ya kushangaza. Ukisoma katika kitabu cha Wagalatia 1 mstari wa 1 anasema kwamba ziliandikwa mwanzoni, anadai hadhi yake kama mtume aliyeteuliwa na Mungu, ingawa baadaye anajitambulisha kama mdogo katika mitume na anayestahili kuitwa nani? Mtume. Ukisoma kwa kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 9. Lakini pia katika Waefeso anajiona kuwa aliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote, Waefeso 3 mstari wa 8. Unaweza kuona ni namna gani Paulo alivyokuwa akibadilika Taratibu. Mwanzoni alianza kama, yani ndio maana nasema kwamba kadri unavyozidi kupiga hatua kwenda kwa Yesu Kristo, step to Christ, ndivyo utakavyokuwa unauona udhaifu wako ulio ndani, na ndivyo utakavyozidi kuiona manini makosa yako na kujiona usiye nini, usiye stahili. Na ndio maana tuna wimbo katika wenye dhambi mimi nani ni mkuu wao.
Stahili.
Ina maana kadri unavyozidi kupiga hatua, na ndio maana Paulo anavyozidi kupiga hatua anasema kwamba kuna sehemu alijiita kwamba nisiyestahili hata kuitwa nani, kuitwa mtume. Lakini sio kwamba Paulo anakataa ile neno nini au cheo kuitwa nani mtume, lakini anajiwianisha na ile neema ya Mungu, kwamba kumbe kupitia neema ya Mungu unavyozidi kuwa karibu ndivyo unavyozidi kujiona mdhaifu na nisiyefaa. Na ndio maana hapa kuna nukuu kutoka kwa Mama White inasema Step to Christ, ukurasa wa 64 inasema, kadri unavyomkaribia Yesu ndivyo utakavyoonekana kuwa mwenye makosa zaidi machoni pako, kwa maana uoni wako utakuwa wazi zaidi na kutokamilika kwako kutaonekana kwa upana na zaidi kabisa, tofauti na asili yake kamilifu. Kwa kadri tunavyozidi kupiga hatua kumkaribia Yesu Kristo, ndivyo tutakavyozidi kuiona nini madhaifu yetu. Kwa hiyo mtu anayejiona kwamba amesimama na ni mkamilifu ajiangalie vizuri, yumkini amefanyaje? Ameanguka. Lakini sasa nataka niwianishe kwa nini kanisa ni mfunuaji wa nini? Wa hekima ya Mungu. Paulo anawianisha kule kwa kanisa Myahudi kuiana pamoja na mataifa ilikuwa ni hekima ambayo ilidhihirisha utukufu wa Mungu kwa falme za giza. Na falme za giza ambazo Paulo anazungumzia hapa ndio zile zilizozungumziwa katika Waefeso 6 ule mstari wa 11 na mstari wa 12. Zile falme za giza au mamlaka za giza ambazo zilikuwa zinazungumziwa pale, kumbe hekima au tunaoipata kupitia kanisa ni tangazo dhahiri kwa mamlaka za giza juu ya kile ambacho Mungu alikizungumza kwamba ataunganisha ulimwengu kupitia nani? Kupitia Yesu Kristo. Na anapozungumza kuunganisha ulimwengu ni kila kiumbe, kila jamii ya kibinadamu, mataifa na Myahudi kuwa nini? Kuwa ufalme kwa Mungu na kutangaza kwamba hekima ya Mungu imekamilika kupitia nani? Kupitia Yesu Kristo. Kwa hiyo ilikuwa ni tangazo kwa mamlaka za giza kwamba kumbe hata huyu mataifa ambaye alikuwa amekuwa chini ya dhambi kwa muda mrefu, naye amefanywa kuwa Myahudi kupitia nani? Yesu Kristo, au kafara ya Yesu Kristo pale msalabani.
Asante sana. Asante sana Bwana Pasco kwa hayo maelezo ambayo umemweleza ndugu mpenzi mtazamaji, na sisi sote tumeshiriki katika kuyasikia. Hapa sasa nilikuwa nimekuambia kuna mada mbili. Mada ya kwanza ni kuujua huu ufunuo ni nini, na sasa nahitaji tufahamu matokeo ya ufunuo huu ni yapi.
Yeah.
Natamani Bwana Pasco nisaidie kusoma Waefeso 3 fungu la 14 hadi 19. Neno la Mungu linasemaje hapo?
Neno la Mungu linasema, kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa, awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani.
Naam, hadi 19.
19, 17 inasema, Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ilivyo upana na urefu na kimo na kina, na kuujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu.
Asante sana. Kuna jambo moja hapa ambalo amelisoma Bwana Pasco na limeandikwa katika Biblia, na huyu Paulo anasema, kwa hiyo nampigia Baba magoti ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa. Haleluya.
Amen.
Yaani maana yake sisi wote wanadamu tuna familia zetu, lakini katika familia hizi zote ndiyo tuna baba, lakini baba yetu mkubwa yuko wapi?
Mbinguni
Mbinguni. Na tunaambiwa katika huyo ubaba wote wa dunia unaitwa. Maana yake hakuna namna unaweza ukasema wewe mwenyewe hapa duniani ni baba, huku mbinguni ukasahau kwamba hakuna nani? Hakuna baba.
kuna baba,
Hivyo basi kama baba wa mbinguni ni mkubwa kuliko baba wote wa duniani, anadhihirisha kwamba sisi sote katika dunia ni nini? Ni familia moja.
ni familia ya Mungu.
Na hivyo basi haijalishi familia yako ni mbaya kiasi gani, ni mbovu kiasi gani, ina uovu kiasi gani, imekutenga kiasi gani, Mungu bado anaitambua. Hiyo ni familia. Haleluya.
Amen.
Hivyo basi anaendelea kusema kwamba Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo. Hivyo basi nguzo yetu haina budi kuwa upendo.
Hakuna namna nyingine tunaweza tukafanya ya kukimbia kusema kwamba sisi ni familia kama tunakosa upendo. Na huo upendo unaanzia kwa kumpenda Baba yetu aliye mbinguni, ambaye kwake yeye ubaba wote wa dunia hii unaitwa. Asante sana Bwana Pasco kwa nafasi hii. Tumalizie na mada ya mwisho kabisa inayosema utukufu katika kanisa na katika Kristo Yesu. Haya ni matokeo baada ya ufunuo huu ambao tumeuona. Jambo la kwanza ni upendo na kumfanya Kristo akae ndani yetu. Na atakapokaa ndani yetu, basi familia zetu zote zitakuwa kitu kimoja. Basi watu wote wa mataifa watakuwa ni watu wamoja. Hatutatengana, hatutajitenga, hatutajiona sisi ni Wakristo zaidi, ni watakatifu zaidi kuliko watu wengine, kama Bwana Pasco alivyosema kwamba yule anayedhani kwamba amesimama ajiangalie sana asije akaanguka. Asante Bwana Pasco. Karibu katika mada hiyo ya utukufu katika kanisa na kanisa na katika Kristo Yesu.
Nashukuru kwa nafasi hii. Kuna andiko linasema kwamba msiwape mbwa kilicho nini? Kilicho kitakatifu. Na katika maandiko tuna vitu viwili vitakatifu. Cha kwanza ni Yesu, cha pili ni kanisa. Kwa nini kanisa? Ukisoma hapo kwenye kichwa cha habari inasema kwamba utukufu katika kanisa na katika Kristo Yesu. Na hiki kichwa cha habari kimenukuliwa kutoka kwenye maandiko ya Paulo kwenye kitabu cha nini? Cha Waefeso. Sasa kuna dukuduku inaweza kainuka kwamba Paulo anavyosema utukufu katika kanisa analenga nini? Je, anahitaji kuliinua kanisa au nini? Ukisoma kwenye maandiko matakatifu, kanisa linawianishwa na nani? Na mwanamke. Mwanamke anawianishwa na nini? Na kanisa. Na kama mwanamke anawianishwa na kanisa, Bwana wa kanisa ni nani? Ni Yesu Kristo. Na ndio maana anasema kwamba mimi ndimi Bwana wa nini? Bwana wa Sabato, si ndio? Mimi ndimi Bwana wa Sabato. Au ukiangalia kitabu cha Efeso nadhani ni 5 mstari kama wangapi hivi, inasema kwamba nanyi wanawake watiini wa nini? Waume zenu kama Kristo anavyolipenda nini? Kanisa.
Kanisa.
Kwa hiyo kumbe kanisa linawianishwa na nani? Na Yesu Kristo. Na alisema kwamba wawili hao watakuwa nini? Mwili mmoja. Kwa hiyo yani ndio maana anasema kwamba tumeumbwa kwa mfano wake. Ina maana kwamba kama hao wawili watakuwa mmoja, ina maana utukufu ukienda kwa Kristo pia ni kwenda kwa nani? Kwa kanisa. Ukisoma kitabu cha Efeso 3, ndio maana anasema kwamba tunapozisoma nyaraka za Paulo lazima tuwe nini? Tuwe makini. Tunapozisoma nyaraka za Paulo lazima tuwe makini. Nisaidie kusoma Efeso mstari wa 14 mpaka mstari wa 19.
Waefeso 3:14 hadi 19.
Naam.
Na neno la Mungu limesema, kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa, awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani.
Naam. Yeah. Naam. Naam.
Kristo akae moyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kujua upendo wake Kristo upitao.
Ishi hapo, hebu turuke twende mstari wa 21, mstari wa 21.
21 inasema, naam atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amen.
Kwa Paulo anapozungumzia kwamba atukuzwe nani? Yesu Kristo katika nini? Katika kanisa. Hamaanishi kwamba analiinua kanisa kuliko nani? Yesu Kristo, au analiinua kanisa kuliwianisha katika usawa na nani? Na Yesu Kristo. Ila analiwianisha hivyo kutokana na uhusiano uliopo kati ya Kristo na nani? Na kanisa. Ina maana Kristo anazungumzia kupitia kanisa. Na maana anasema hivi atukuzwe Kristo katika nini? Katika kanisa. Ina maana Kristo anainuliwa kupitia nini? Kanisa. Na ndio maana katika lugha ya ufunuo, lugha ya ishara, kanisa linatambulika kama bibi harusi, wakati huo Kristo anatambulika kama nani? Kama bwana harusi. Kwa hiyo tunamuinua Kristo kupitia nini? Kupitia kanisa lake takatifu. Na ndilo hilo hata ameliweka katika ulimwengu wa leo, kwamba atukuzwe na kupitia yeye matendo yake yadhihirike kupitia nini? Kupitia kanisa lake. Na ndio maana hata sisi ambao ndio sehemu ya kanisa tunapaswa tuidhihirishe tabia ya nani? Ya Yesu Kristo. Tunapaswa tui present true character of nani? Of Christ. Yani sura ile kamili ya Yesu Kristo tuiwasilishe kwa ulimwengu, watu wamuone Kristo kupitia nini? Sisi. Na ndio maana Paulo anasema kwamba Kristo atukuzwe kupitia nini? Kupitia kanisa. Kwa hiyo hapo ndo.
Asante sana Bwana Pasco. Basi ndugu mpenzi mtazamaji, hizo ndizo mada chache tu ambazo tulihitaji kuzipitia katika juma hili, na hakika tumezipitia na kinaganaga kiasi chake. Hivyo basi ndugu mpenzi mtazamaji, kiujumla somo la juma hili lilikuwa linaeleza ufunuo ambao ni wasiri ambao Paulo alikuwa ameifunua na ambayo ilikuwa imefunikwa kwa muda mrefu sana. Watu wa mataifa walikuwa hawatakiwi kukaa karibu na Wayahudi. Unaweza ukakumbuka hata kisa kile cha Msamaria na Yesu akasema, unawezaje Kuniomba maji wakati wewe ni Myahudi.
Wakati wewe ni
Hivyo vyote vinadhihirisha namna gani ambavyo kulikuwa na ukuta ambao ulikuwa umewekwa hapo. Hivyo basi, ndugu mpenzi mtazamaji, hatutakiwi kutengana. Yatupasa tupeleke ujumbe kwa watu wote wapate kumjua Yesu Kristo. Sisi tusijione kama ndio watakatifu sana alafu wengine wako katika dhambi sana. Hapana, tuende tuwapelekee ujumbe nao wapate kumfahamu Yesu. Sijui una nini cha kusema Bwana Pasco tunapoelekea mwisho kabisa?
Mimi labda cha kumalizia ni kwamba udhihirisho wa tabia yako au udhihirisho wa imani yako kupitia tabia au matendo ni muhimu sana kwa ajili ya uinjilisti na kwa kuwavuta watu kuja kwa nani?
Naam.
Kwa Yesu Kristo. Tumejifunza kwamba ambacho tunapaswa tukidhihirishe na Kristo, utukufu wa Kristo unakuja kupitia nini? Kanisa. Na kanisa si majengo, kanisa ni sisi.
Ni watu.
Kanisa kama ni sisi, watu wanauonaje utukufu kupitia sisi? Ni pale ambapo tutaamua kuidhihirisha imani yetu tulionayo ndani yetu kupitia matendo yetu na tabia zetu, ili watu watakapokuwa wakituona wamuone nani?
Yes.
Yesu Kristo. Na huo ndio utukufu wa Mungu kupitia nini? Kanisa.
Asante sana. Basi ndugu mpenzi mtazamaji, hatuna la ziada mpaka wakati mwingine. Mungu akubariki sana.
Amin. Tunakushukuru Mungu wetu mtakatifu, umekuwa pamoja nasi katika mjadala huu. Umetuongoza kuona siri ya Injili na siri ambayo ilisitirika tangu zamani, lakini ukaja kuidhihirisha kupitia mitume wako kwamba ilikuwa ni Injili ili ya kwamba hata mataifa wakapate kuokolewa na wahesabiwe kuwa warisi wa wokovu kama ilivyokuwa kwa Myahudi. Asante kwa sababu kupitia hiyo hiyo hata sisi Bwana tulifanywa kuwa ni warisi wa wokovu na tukahesabiwa kama wana wa yeye aliye juu kupitia damu yako takatifu Yesu Kristo. Tunapohitimisha, kambariki mtazamaji somo hili ambalo Bwana tumelitoa na maandiko ambayo Bwana tumeyazungumza kupitia Roho wako Mtakatifu, yakakae mioyoni mwetu, yakawe ni nanga ambayo Bwana itatuunganisha pamoja nawe. Tunakusihi Kristo kaendelea kuwa pamoja nasi katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.
Amina.
Ndugu mpenzi mtazamaji, naitwa Baraka Tossy. Ikiwa unabarikiwa na vipindi hivi kutoka hapa Tossy Media Channel, nikusii hakikisha una subscribe, lakini pia una like, una share na kucomment, na kisha kumbuka kugusa alama ya kengele kuhakikisha kwamba unapata jumbe fupi pindi pale tunapoleta video yoyote katika channel yetu hii. Mungu akubariki, naamini utabarikiwa.